Majina yangu naitwa Christina Agustina. Kuna jina la sanaa naitwa Adia. Katika tamthilia ya Siriyamoyo nimehusika kama dada. Dada ambaye naishi na mdogo wangu ambaye amesomea Uganda. Baada yake akapata kazi ya wanasheria. Mimi naishi na mdogo wangu, namshauri vitu vingi, maana naona mapenzi yanakuwa yanamsumbua sana. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama vile mshauri wake wa karibu. Ni episode ya 6. Maana katika episode ya 6 ndio mimi nimeweza kuonekana. Naipenda tu maana katika kucheza episode ya 6 imenipelekea ya 7 nimecheza kwa kujiamini zaidi na nimeona mapungufu yangu ni yapi. Ndio maana ya 7 nikacheza vizuri. Yaani siri ya moyo ni kitu ambacho kimejificha. Siri ya moyo ni kitu ambacho kimejificha na bado tunaendelea tukujua ni nini siri ya moyo. Naona vitu vingi sana, kwa sababu kila mtu anapata na kipaji chake tofauti tofauti. Pia katika kuwepo wengi tunajifunza vitu mbalimbali, kwa sababu mimi sina, yeye anacho, kwa hiyo pale nakuwa najifunza. Mtu ambaye namkubali kwenye siri ya moyo, Sangita. Kwa nini Sangita? Nampenda tu jinsi anavyocheza. Anacheza kwa hisia zote. Yaani ni kile tu kitu ambacho anakipenda kutoka moyoni. Sangita nimetoka naye mbali. Of course nimesoma naye kuanzia form 1, form 2, form 3 hadi form 4. Pia yeye ndo alinifanya mimi niwe kwenye sanaa. Kutoka kwa Sangita neno ananiambia tunakazana, kuna kitu ndani yako. Kitu kikubwa kinachonijia mimi cha kwanza, kuna ile hali inanikuta kutokujiamini. Kwa hiyo kwanza nakuta nina pressure ile. Kwa hiyo yani na kwanza nakaga natulia kwanza hata sekunde hii nikienda pale nifanye kitu kizuri zaidi nijiamini. Cha kwanza yani nitakuwa katika hali ya yani nitakuwa katika viwango vingine. Naona kama vile kwenye siri ya moyo najifunza mambo mengi sana. Mambo mengi sana najifunza. Maana mimi kwenye kucheza sanaa nyingi, of course ni kama vile nafanya siri yangu ya kwanza, yani siri ya kwanza ninacheza. Siri ya kwanza ni hichi kutoa kingine na hichi ni sehemu ya pili, umeona? Kwa hiyo kuna vile ambavyo mimi najifunza hisia, kujiamini, kutoa maneno yale yani ya maneno ya yale ambayo ni yana uhakika yale. Kwa sababu unakuta mtu unaweza kutoa neno kumbe unaumauma, hayatoki vizuri. Kwa hiyo mimi kwa kweli napenda tu niendelee ili niendelee kujifunza zaidi. Tukitoka hapa niende sehemu nyingine, hata kutoka ni siri ya moyo itakuja tena tamthilia zingine. Kwa hiyo nitaweza kuwa juu zaidi. Director asili ya moyo, mimi nakataa, hapana. Toki na director asili ya moyo. Huyu ni mwalimu. Pale ambapo nitaanzisha mahusiano na mwalimu, cha kwanza nitamdharau. Cha pili nitakuwa sijiamini, hata kiniambia chochote kile nitakuwa nakipuuzia. Yaani mimi kwa ushauri wangu kabisa, mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Kama ni sanaa tufanyeni sanaa. Kwa sababu mimi nadhani kama mahusiano mengine, aya nije tena niwe huku tena na mahusiano na director. Kwa kweli haipi kitu chochote hakipo cha msingi. Kwa hiyo nimekuja kwenye sanaa kwa sababu pia mazoea yanazidi. Nikisha kuwa na director au nikawa na msanii mwenzangu, nimeshamzoea hapo. Hata nikipewa sini naye nicheze siwezi kucheza vile, nitakuwa nacheza tu kama vile masiara. Pia kuna maugomvi unatokea. Ugomvi ukitokea, hata kama nikipewa kitu fulani ni mchambe, nitamchamba kweli kweli. Kwa sababu pale mimi na yeye nina beef. Ndio. Kwa kweli mapenzi na kazi ni vitu viwili tofauti. Wanasema sanaa pia ni kazi, si ndio? Kwa hiyo kazi, mapenzi, ukishaweka mvurugano hapo, kwa kweli hapo kutakuwa hamna kitu tunachokifanya. Sanaa kwangu mimi bado ni kipaji. Kipaji. Mimi nawaambia mashabiki zangu pia kama dada asili ya moyo, tukaze buti kwa asili ya moyo, tufanye kazi iliyotuleta. Tusije kwa mambo mengine mengine, tupambane ili malengo yote tuliyoyaweka yafike pale ambapo tunatakiwa kufika.